Kwanza kufuatia hofu ya usalama wa maeneo yaliyo kaunti ya Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet. Kufuatia uvamizi wa mara kwa mara, shule nyingi Elgeyo Marakwet zilizoathirika bado zinaendelea kukarabatiwa, huku wadau wa elimu wakisema huenda shughuli hiyo ikatatiza utayari wa shule hizo kuendeleza masomo. Wazazi nao wameelezea wasiwasi wao wa kuwapeleka watoto wao shuleni wakihofia mashambulizi zaidi.
Licha ya serikali kuwatuma wanajeshi katika eneo la Cheptulel karibu na mpaka wa Elgeyo Marakwet kupiga doria na kuimarisha usalama, wakazi bado wanahofia usalama wao.
Na jambo la kwanza tunataka Kindiki atuletee askari kwa wingi, na tunasema tena asante kwa sababu yeye ametuletea KPR. Kwa hivyo ombi lao kwa hali ya juu, anaomba Kindiki na serikali yake wawe wasi, walete wachunge watoto ya wenyewe.
Wazazi hao wamesema kuwa wapo tayari kuwaruhusu watoto wao kurejea shuleni ikiwa usalama utadumishwa na ujenzi wa madarasa kukamilika.
Ule wa serikali kusema shule itafunguliwa tarehe 9, bado jamii wanaona ulinzi wao haiko salama, sababu NPR wenye wameandikwa ya Cheptulel ni 20, na kati hao 20 kuna wawili walikuwa replaced na wenye hatujui ni wapi. Na kufikia sasa watu wenyewe wakaaji walihama na wako makao zao na manyumba yote iliharibika. Uwezo ya kuweza kupeleka watoto shule hakuna.
Haya yanajiri huku wanafunzi kutoka zaidi ya shule 10 katika eneo hilo wakisemekana kutokalia mitihani uliopita wa KCSE kufuatia utovu wa usalama, jambo lililompelekea waziri wa usalama Kithure Kindiki kuchukua fursa ya kuzuru eneo hilo na kuanzisha ukarabati wa shule zilizoathirika. Nikiripotia runinga ya Look Up, langu ni Shamila Baraza.
Naam, tusonge mbele ambapo kwenye Sauti ya Mwananchi.